Vitu vitano vya kuzingatia unapohitaji kufanya succession plan. Kitu cha kwanza, lazima ufahamu kwamba wafanyakazi sio ndugu zako. Hawatakaa hapo siku zote. Ni watu mnafanya majukumu mlio nayo kwa sababu mmeunganishwa nayo majukumu. Kwa hivyo jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kubainisha watu sahihi ambao unaamini wanaweza kusimamia majukumu fulani fulani katika shughuli ambayo unaifanya. Mwanzo unapoanza kuajiri watu, unapoendelea kuishi na watu, endelea kutafiti nani ambaye anaweza kafiti katika nafasi fulani, nani anaweza kuwa mhasibu wa kampuni fulani akiondoka, nani anaweza kukaa katika eneo la technical, labda ni mambo ya IT, nani anaweza kukaa katika eneo la managerial level, labda ni next CEO. Tafiti katika wale watu ambao ulionao ndani ya kampuni ama ndani ya taasisi na nje ya taasisi. Kama ni eneo la familia, angalia vile vitu ambavyo unavisimamia. Unadhani nikiondoka leo nani anaweza kafanya shughuli ambazo unazifanya? Kwa hivyo baini kwa watu ambao wanakuzunguka nani anaweza akashikilia nafasi ambayo unadhani kesho ukiondoka itakosa msimamizi na kile ambacho umekuwa ukifanya kinaweza kisiwe na mwendelezo mzuri. Lakini jambo la pili, pima uwezo. Ukisha baini watu ambao unaona wanafaa kusimamia majukumu ambayo unadhani wanaweza kuyafanya, wapime. Mahala fulani waachie kidogo majukumu hayo waweze kuyafanya. Kama ni unaweza uka hand over kwa muda fulani, baadhi ya nafasi wakafanya. Kuna watu wanakwenda likizo, wakaimisha hizo nafasi ambazo unadhani wanaweza wakasimamia, ili wajenge uwezo, wajenge uzoefu wa kukabiliana na changamoto na kufahamu mazingira ya kazi ambazo zinawazunguka. Ukiwaacha tu hivi, alafu baadaye ukaja tu kuwastukiza kwa kupatia hizo nafasi pasipokuwa umewaandaa, inaweza ikawa shida kwao kufanya vizuri kwa sababu hawajawahi kujaribu, hawakuwa train hivyo, hawakufanya mazoezi, na ikafifisha sana performance na mwendelezo wa kitu ambacho umekuwa unatamani kukifanya. Jambo la tatu, zungumza nao. Ukishabainisha fulani anaweza kuongoza katika eneo fulani, ikikupendeza zungumza naye, muapproach. Wakati fulani unaweza kuwa unamfikiria mtu, lakini kumbe wazo lake ni kuacha kampuni yako miezi 5 inayokuja na kwenda mahala pengine, labda ameanzisha kampuni yake ama amepata kwingine. Kwa hivyo jaribu kuongea nao kwamba nina mategemeo kwamba baada ya muda fulani kunaweza kukafanyika mabadiliko katika kampuni na wewe unaweza kuwa kwenye nafasi fulani, ninakutazamia unaweza kuchukua nafasi. Inawezekana isiwe hiyo nafasi exactly, lakini ukamwambia nina matazamio kwamba miongoni mwa watu ambao wanafaa kuongoza majukumu yangu, wewe ni miongoni mwao. Kwa hivyo unavoishi, unavyojipanga kufanya mambo yako, jiweke katika mtazamo huo kwamba mimi ninaweza nikachukua nafasi fulani ikitokea siku moja imejitokeza. Kwa hivyo watafute mahala fulani, ni kikao rasmi kabisa, ni ofisini ama nje ya ofisi, make a friendly talk, zungumza nao kwa namna nzuri ya kirafiki, waone kwamba wewe ni sehemu yao na unawaamini wanaweza kuassume majukumu ambayo uko nayo. Jambo la tano, zingatia watu sahihi. Una watu wengi, unaweza kuwa na machaguo ya watu 10, lakini katika 10 wale ambao ni sahihi kabisa ni wangapi? Katika kuzungumza nao uzingatie hao watu. Usizungumze tu na kila mtu, hapana. Wale 10 ambao umesema kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, wale sahihi ambao unasema huyu anaweza akasimamia biashara za familia, huyu anaweza, hao wazingatie, na ikiwezekana uwapatie undani wa shughuli ambazo unazifanya na majukumu ulionayo wayaelewe. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na watu wengi, lakini unapokwenda kwenye maamuzi ya ni nani hasa afanye, chuja tena wale watu sahihi wawili au watatu ambao unasema hawa wanaweza kusimamia majukumu. Sio vizuri sana kuwa na mtu mmoja, kwa sababu lote inaweza kujitokeza. Kuwa na watu wawili watatu ambao wanaweza wakasaidia kusimamia kile ambacho unakifanya. Na jambo la tano, tunza kumbukumbu. Ili ufahamu watu ambao uko nao, wanaofanya nao kazi, tunza kumbukumbu zao, performance zao, behavior zao, namna wanavyofanya shughuli zao za kila siku. Uwe na records ili unapotaka kwenda kuamua kwamba fulani anaweza akasaidia katika jukumu fulani, unapitia kumbukumbu zako. Huyu ana record hizi, ana record hizi, inakusaidia kwenye maamuzi. Maanake bila hivyo unaweza ukakaa na mtu miaka 5, miaka 10, lakini huna record zake nzuri ambazo binafsi zinaweza kukusaidia katika kufanya maamuzi. Kwa hivyo ni vizuri uwe na track record nzuri, track record system nzuri ambayo itakusaidia kuwa na taarifa za wale ambao unashughulika nao, kama ni watu wa familia, kama ni watu wa biashara, kama ni watu wa kazi kwenye taasisi, uwe na taarifa nzuri za hao watu, unapoziitisha zikusaidia kufanya maamuzi sahihi.
Hayo ni baadhi ya mambo matano. Yako mengi, lakini hayo ni matano ambayo ukiyatumia vizuri yatakusaidia kutengeneza muundo mzuri wa kuwa na succession plan kwa kile ambacho unakifanya. Ni vizuri sana kuzingatia hili kwa sababu bila hivyo yale ambayo unayapigania leo, kesho yanaweza yasiwepo. Mtu mmoja alipata kusema kiongozi mzuri anapimwa kwa kile ambacho amekiacha kesho. Unachokiacha kesho ni photocopy ya kwako wewe. Kama wewe ni mtu strong sana, kama wewe ni mtu weak sana, kama wewe mtu ni hopeless sana, kitapimwa kwa succession plan ambayo umeiandaa. The world is open. Look closely.